Bwana, mambo vipi?
Bwana, mambo freshi ya, kwa majina naitwa Chief Kabesha Mnyama aka Shabiki Mandazi kutoka pande za Kigamboni, Mji Mwema, Tanzania. Naam.
Ijumaa nilikuja tuliongea mengi ukaniambia nirudi tena baada ya michezo kukamilika. Nimerudi tena.
Yes.
Nimeamini maneno yako ulioniambia.
Lazima uamini kwa sababu sisi kikosi chetu Simba tunajua lengo letu ni nini msimu huu. Lengo letu ni kuchukua makombe yote. Na kwa mchezo wa jana ndugu zetu nafikiri utakuwa umeelewa. Kombe lingine wapo mnaanza kutuachia, mmetukimbia. Wametukimbia. Mai wetu tulikuwa tunamtaka lakini mai wetu ametukimbia. Tunamuita Hani, Hani haonekani kajificha. Na
Kwako wewe ni furaha kiasi gani au umehuzunika kuhusu mtani kukukimbia? Maana ulikuwa unamtaka sana mtani.
Mimi nimefurahi kwanza.
Umefurahi?
Nimefurahi yeye kutolewa. Yaani sasa hajanikimbia nikatolewa, kazidiwa uwezo jana. Nimefurahi kwa maana ya kwamba moja, sababu mimi lengo langu kuchukua makombe, hilo la kwanza. Alafu la pili ningetumia jasho nyingi sana kwenda kumtoa fainali, japokuwa nilikuwa namtaka. Kwa hiyo dua la kumuombea afeli, yani nimefurahi sana, Mungu alipokea. Na sio hii tu shirikisho, mimi namuombea wale watoto wale wamshushe mpaka kwenye ligi kuu. Yaani Florent Ibenge kuna tetesi anataka kuchukuliwa kwenye timu za Uarabuni. Kabla hajachukuliwa tunataka aweke historia Tanzania kwamba ameipa Simba ubingwa. Yaani watu wanajiuliza kocha wa Azam anaipaje Simba ubingwa? Asiipe kocha Steve Barker wetu wa Simba. Yaani atatupa ubingwa sisi baada ya kumshusha Yanga pointi 3. Maana yake sisi hakuna mechi tutakayopoteza hapo.
So kama unafurahi unamuogopa mtani?
Mimi nishakwambia simuogopi, yeye ndiye ananihofia mimi. Kwa sababu
Kwa nini umefurahi mtani kutoka na ulikuwa unasema unamtaka?
kwanza sisi hatujawahi kuombeana madua mema. Ndio maana nimefurahi. Na angepita vile vile asingeniweza kwa lolote kwa sababu mpira wake dakika 90, ukimweza dakika 90, dakika 120 Yanga achoboi. Na nadhani umeona kwenye mapinduzi vile dakika 120 hajatoboa.
Azam walipata kadi nyekundu, walicheza pungufu, lakini walitumia counter attack kwenda kuneneliwa. Baka anafanya kosa, Kitambala bora anaweka mzigo chuma ya tatu. Kwako ulikuwa mchezo wa aina gani?
Uwezo wa Yanga ulikuwa umeishia mwishoni, umefikia mwishoni. Na ndio maana pressure waliyofanya Azam ikamsababisha Baka kufanya kosa la kurudisha mpira kwa golikipa, na kabla golikipa hajaupata Mwamba akashaingiza kwenye kichwa ngoma nyavuni. Kwa hiyo ni pressure ya Azam walivyoifanya mpaka wamemchanganya beki wao. Kwa hiyo jana kiwango cha jana ndio kiwango cha Yanga.
Jana ndio kiwango cha Yanga.
Yaani mimi pale ningekuwa rais engineer wa Yanga pale, wachezaji wengi sana ningefukuza, kina Pacome ningeweka huko, sijui kina Sina Sheda Kiboka wamechoka, yani wengi, yani msimu huu unaokuja yani wote ningepiga chini, ningeleta timu mpya. Wale pale wachezaji wamecheza misimu zaidi ya mitatu, washaika mazoea.
Goli la Depu lina utata kwamba ni offside. Kwako ile ni offside au haikuwa offside?
Ile offside kwa sababu kwa macho ya kawaida ukiangalia unaona kama sio offside, lakini ukifuata kwenye marudio mguu wa kushoto ulikuwa umezidi. Yaani wewe mwenyewe nenda kaangalie kwa wakati wako, utatulia vizuri kwenye TV, utaangalia. Yaani mguu wa kushoto ulikuwa umezidi kabla jamaa hajapiga mpira. Kwa hiyo kwa sababu wamezoea kubebwa. Kwa sababu mimi nakumbuka ujue, yaani mimi maneno yangu alikuwa kana nabii anajirudia kwamba malipo hapa hapa duniani. Goli la Selemani Mwalimu tulifunga sisi Zanzibar kule mkasema offside. Na baadaye kwenye marudio wakasema lilikuwa goli na refa akafungiwa, lakini goli tumenyimwa. Kwa hiyo jana malipo hapa hapa duniani, Yanga wasilalamike kwa lolote.
Una lipi la kumalizia?
Mimi la kumalizia ni kwamba kwa ndugu zetu marefa, yaani wawe timamu vile vile, wasiangalie timu, wasiangalie kubeba timu. Kama offside offside. Yaani kwa zamani tawala ingekuwa tayari mpira kati, malalamiko kama tulivyofanywa sisi Simba Zanzibar kwenye kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo timamu hivyo hivyo, na akiwa timamu hivyo hivyo mpira wa Tanzania utapanda, utakuwa hivyo.
Asante sana, nashukuru kwa wakati wako, tutaonana tena wakati mwingine.
Haina shida.
Haya.